Sehemu ya kujidai, sehemu ya kumwagilia moyo kama mnavyoiona, tuko Sinza Mapambano. Ili chimbo jipya jamani, chimbo jipya, na kila Alhamisi kuna karaoke. Nani anapiga hapa mzee?
Steven R&B.
Steven
R&B.
Kila Alhamisi jamani, si mnamjua mzee?
Yeah.
Jambo jambo ndo anapiga kila Alhamisi.
Lakini pia tuko na kampuni ya vinywaji inaitwa TBL. Kwa kesho kama kawaida promotion ya Castle Lite.
Sasa hayo ndo ulioacha. Meneja vipi bwana, umepooza au umekula rushwa?
Kama kawaida.
Hem, rudia tena, kesho kuna promotion ya nini?
TBL Castle Lite, yani TBL wako mapema sana, kwa hiyo karibuni sana wateja wa Pamba Light.
Unamwona meneja kumbe mchoyo wa mipango huyu. Yaani vitu muhimu anaficha, anakuja kuongea sio mambo ya nini ya nini. Jamani, kesho msikose. Kesho tuna nini mnasemaga nyie? Promotion. Wale wasomi wenzangu, promotion. Na promotion yenyewe ni kubwa kabisa, kampuni kubwa kabisa duniani. Kampuni gani?
TBL.
Nasikia kazi hiyo. Sasa wale wana jambo dogo TBL. TBL wanaga jambo dogo. Sawa. Wao watoto wa Sinza, fiskali, watoto wa mjini mfike chimbo jipya kesho. Yaani bia hivi. Twanga wewe bei kichogo mshamba. Njoo hapa. Tunapendaga hivi. Kesho balaa liko hapa. Kesho wale wakali wa mjini wa kunyweta dunia nzima kwa hapa TBL. Promotion bia panga wewe bei. Na kesho hiyo hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Jambo Jambo. Nani huyo?
Steven R&B. R&B.
Steve RMB wa shamba hili.
Mzee tabasamu na Mr. Blue.
Haya, mtu atabasamu na Mr. Blue. Njoo mjionee, tuko Sinza wapi hapa?
Kwa mapambano adjacent na Diamond Hotel.
Hayo ndo maneno. Rudia tena kwanza. Kesho kuna promotion ya nini?
Castle Lite, kampuni ya TBL.
Nasikia kazi huyo. Basi mtu wa damu naye atangaza atuchanganye. Wewe damu sasa hivi mchana. Nitulize wewe mshamba. Mbona kuna mimi nitulie? Mbona kuna mimi nyamaze? Wewe Isa. Huyu jamaa bwana, nguvu zake za hela za mkopo ndio anakuwa nyamaza. Mbona kuna mimi nyamaze? Wewe.
Wewe unapiga picha kwa leo.
Mshamba huyu. Eti wewe tulia. Unaweza kumtuliza kwa magari yako ya mkopo. Cheki vishati vyake alivyohama.
Wewe.
Kama wale watu wa kuvuna mpunga.
Mimi nimevaa.
Oya, kama wale watu wa kuvuna mpunga wanaosimama Gairula. Molo ukienda Tabora. Isa kiatu hichi balaa bajeti.
Ama kitu.
Bajeti hiyo Isa.
Wiki yote umeboronga. Bora wewe msupport.
Acha maisha njaa.
Jamani, Doto.
Mbona kapagawa kila mtu akijua.
Jamani, jamani wala sio tumeomba wote.
Kila oya.
Wewe unanyima.
Ewa tena muuma hizi. Hizi tatu zinamtoa roho. Hizi tatu.
Jamani, acha mambo yako Doto wewe.
Tatu. Vipara hivi.
Ah, Doto.
Tatu zinamtoa roho. Jamani lunch leo eh.
Bwana.
Wale rafiki zangu, sawa. Si unajua mimi napenda.
Hela yenyewe sio mimi haina shida.
Si unajua mimi napendaga kina dada.
Hela yenyewe ikienda imerudi imeisha yote.
Sawa ndio wewe zako za mipango za dua. Niache kwani asiojenga azikwe. Zake sasa hivi. Ubani kibao, ubani mashtaka, si ubani kumalaka, au zote anazo. Namshtakia Mungu, maubani yote anayo. Ana majini 60. Lakini hana raha kidunia, anateseka. Unajua huyu analala chini, nyewe mnajua hiyo. Leo nimekwambia ni sababu kaniuzi. Analala chini huyo. Leo ndo nakufafanulieni. Majumba yote jenga uzo. Humo ni saa 12 kana uza chai. Anaanza kupost.
Wewe Doto, mimi na kwenye vitanda vizuri.
Unalala chini, Isa cha uongo. Acha, mbona waposti watu?
Sawa post hapa.
Acha. Oya, niaminini mimi. Saa 12 umuone mtu kamka. Nyumba nzuri lakini umuone anatokea dirisha gani wala mlango gani. Anatokea mnamuonaga nje tu, anakuonyesha ni ukuta. Yaani kesho anatuonyesha fence imeisha. Sanukeni. Msione huyu tajiri ana mali. Acheni ujinga nyinyi. Huyu analala chini. Leo kaniuzi huyu. Analilia hii dola 300 usi ana njaa huyu. Usi dalali sasa. Hii riski mtu kanipa. Si dalali huyu. Angalia.
Maisha hiyo ni hela.
Na usimwone anakubali yote, si yeye shetani. Nyoka wewe. Mtu anakubali maneno yote akaa hivi, si yeye nyoka. Unamuona? Ni jamani basi.
Kwanza pole.
Asante ndugu.
Lakini nikwambie tu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na nimehakikisha nimeling'oa.
Ndio.
Sidhani kama utacheka tena kwa sababu bandama lote nimehakikisha.
Yaani samahani hapo yaani wewe yaani kucheka na bandama, yaani wewe umeng'oa nini?
Yaani ni chu gani hapo? Yaani wewe umeng'oa nini? Sababu mimi nimekuja na issue ya mafua. Ndio maana nikawa najiuliza mbona unanipiga sindano ya ganzi? Issue ya mafua unaambia tulia.
Kumbe wabandama ni wewe.
Sasa umenitoa bandama na nini? Ndugu yangu, umetoa bandama na nini? Eh?
Huu sasa mtu unakaaje huko, mtu zamu yako imefika, sogea huku.
Sasa ndugu yangu hapa kweli nitacheka tena ndugu yangu, na mimi akili yangu bila kuhubiri kucheka hayaendi.
Samahani sasa.
Sasa mimi bandama alipo ndugu yangu kweli nitafanyaje hivyo?
Hebu ngoja tuone.
Sasa ni nacheka unalia. Ndugu umenitoa bandama ndugu kweli. Nilikuwa naona changa, mbona wewe una sindano za ganzi unaziminyaminya, unasema mimi ni mfamanani sijui nitulie. Sio umeng'oa bandama, nachekaje mimi?
Au tuite wewe binadamu wa kwanza kuwa na bandama linalolia.
Ninarudia ninaliaje mimi?
Hebu ngoja nione tena.
Sasa wewe nini hapa? Haya. Pambano ndo nalipia tu hapa na nacheka tu. Si hasara hii.
Ah, sasa usilie, unaniliza, unalia nini sasa?
Sasa nitacheka wakati bandama sina.
Yananoga mapenzi ni matamu.
Basi inatosha.
Una mba wengi.
Alafu mume wangu unajua unapenda sana kunisema, alafu pia umekosea. Sio mba, ni mba huyo.
Alafu mume asaishwi. Wanawake siku hizi mpoje? Ah!
Hivi unajua unachokifanya huko juu wewe?
Mimi sio juu tu, hadi chini najua anachokifanya mimi. Muone kwanza. Movie ya misukosuko unaijua?
Najua ndio.
Mimi niko na keshea ile. Asubuhi misukosuko, mchana, usiku misukosuko. Kwa huko suka suka hivi. Ah, vitu vyangu kitambo sana. Nimekumbuka kuna leki. Maswala ya baby daddy yako anapiga piga usiku mimi sitaki.
Ehe, umejileta baba. Siongeagi kila siku. Wewe bibi mama yako anakupiga kila kukicha anajifanya kuweka simu hivi. Pa.
Eh? Kwa moja moja.
Eh.
Na kweli unagusa moja moja huko. Ila nakupenda. Ah, leo angalia kuzaa naye. Umeona mwanao kile kichwa kile?
Yaani wewe kumsema mimi mtoto wangu afu unategemea mimi nije kukuzalia mtoto mwingine. Wewe jana mijicho mtoto wako ukisema mimi kila siku niko kimya.
Ni kubwa. Si ndio nimemuita Juma?
Ah, Juma jicho.
Una akili. Wasema watoto bwana. Watoto ni malaika.
Okay. Hivi
Ah, mwanao sio malaika. Mwanao kile kichwa kama ndutu. Mtoto wa miaka 3 ana kichwa kama ndutu. Ah, yule sio malaika, kama ni kakamomo yule.
nimekubali. Kia kwa mfano bibi mama yako akaomba mrudiane, utakubali?
Yule mwanamke alijua kunitesa zaidi ya kabaka. Alikuwa anawekea chumvi kwenye chai. Mimi nimezeeka, nakula chumvi nyingi kila siku. Kwako nakula nyingi ila ya namna nyingine.
Maskini mme wangu. Ndio maana walikuwa wameniambiaga umekonda. Ulivyoanza kudate na mimi tu, umeanza kunawiri na kunenepa.
Sio kama umekuja kipindi cha mavuno.
I wonder.
Sijapenda.
Hautaki ukweli? Basi ukweli hutaki. Na wewe baby daddy yako anakuambia mrudiane je?
Yaani mimi naomba usinitajie huyo mbwa. Ukiachana na babangu mzazi, mtoto wangu na wewe, wanaume wote ni mbwa.
Ah! Hela hiyo inaongea hiyo. Hatari sana. Kwa hiyo sasa wanaume wanahitaji kwa Kiingereza.
Men.
Men. Wanawake ile inafanya nini kwenye women wakati sisi ndo mbwa?
Women.
Waza mbali, focus. Ushanipata? Kwa mpenzi, wewe mpaka sasa hivi umedate na wanaume kama wangapi hivi?
Ukiachana na wanaume unazaa naye. Kuna yule kule, wewe, yule kule, kule.
Hapo sura zinapita kichwani hapo.
Ehe.
Inaniuma hiyo.
Mpenzi wangu, wewe mpaka sasa hivi unatembea na wanawake wangapi?
Sasa uzuri mimi niko sitembei nao. Mimi niko nakimbia nao kabisa yani. Idadi sikumbuki. Anza kutaja herufi hivi, alfabeti.
A, B, C, D, E, F.
Amina, Benadeta, Catherine, Diana, Eliza, Farida, Gracie. Kisu kikali.
Unajua umekaa hapo unajisifia ujinga, wanamwenzio hapo Arusha uko na Range Rover. Unakaa hapo unajisifia sifia ujinga.
Sasa Mungu akupe vyote.
My Lord.
Umenipata? Kama kuna ule mmoja ana Land Rover ila anatafuta mchumba, hana mchumba. Mimi sina Land Rover, sina mke.
What are you saying?
Unayo.
Au nipi unyumba?
Nakupa
Sasa nyumba na chumba anachotafuta yule jamaa kipi kikubwa?
nyumba.
Nashukuru sana.
Yaani wewe una maneno.
Sasa kuna wanawake wachoyo hapa duniani. Asubuhi umenyima ukoko, kumbe unao mwingi hivi.
Yaani mradi tu unikere.
Unasikia mke wangu Zai, mimi naomba unisamee hayo maneno ya watu tu.
What are you saying?
Oh, Zai ya Zai, nikasema si Zai, kwa nini si Zai? Ushanipata? Mimi nakubali sawa, nilipata hela nikachiti. Nikawa naendekeza chini. Na sasa hivi nimefeli, nimerudi kwenye kipato cha chini. Ndio maana nipo chini ya miguu yako, umeona chini zote hizo.
My Lord.
Nisamee.
I wonder.
Umenipata mke wangu? Nani kwamba msamaha? Una hadhi ya kuomba msamaha na mtu kama mimi, haluatani kabisa. Tulia huko. Mrembo mambo.
Hapa naweza athirika
Simba. Naweza nikapata mawasiliano yako hivi.
Hivi kaka, kwani umenijia na makelele kwanza? Una hadhi ya kumsimamisha mtu kama mimi kwenye jua hili, njia hii.
Usinichukulie poa, mimi mtu wa system. Kitengo cha Ikulu. Nikiamua na kutia mbaloni au mbaloni naitoa inabaki nini pale? Of course.
Unanitia eh? Sikia, sikuogopi. Alafu siku nyingine usirudie tena.
I wonder. Eh?
Zai wangu, unamsamaha niliomba kweli.